Tukielekea mkoani Manyara, jamii imetakiwa kujijengea utaratibu wa kufanya mazoezi mara kwa mara ili kuondokana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Akizungumza na vyombo vya habari mara baada ya kufanyika kwa mashindano ya mbio za Haydom Marathon zilizoandaliwa na hospitali ya Lutheran Haydom zilizofanyika Haydom mkoani Manyara, mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Lutheran Haydom Dr. Pasco Mdoe amesema lengo la kufanya mashindano hayo ni kuhakikisha jamii inachangia fedha kwa ajili ya matibabu ya wagonjwa wanaotoka katika familia zenye hali duni walioshindwa kulipia gharama hizo pindi wanapopatiwa matibabu, pamoja na kusaidia kujenga miundombinu ya hospitali hiyo.
Watanzania wengi tulikuwa tumezoea kuona kisukari na shinikizo la juu la damu linawapata watu wenye uwezo, wale matajiri na wenzetu wa nchi za ng'ambo. Lakini cha ajabu kabisa sasa tunaiona magonjwa haya kwa watu maskini sana. Kwa mfano sisi hapa hospitali ya Lutheran Haydom tuna huduma ya kusafisha figo. Ni ajabu kabisa, na tulikuwa tumeshangaa kuona kwamba kwa wiki watu 25 wanahitaji kusafishwa figo. Hii ni ongezeko la wagonjwa kwa wingi sana, ambayo ni non communicable disease. Kwa hiyo kisukari, magonjwa ya moyo, magonjwa ya shinikizo la juu la damu yanakuja kwa kasi kubwa sana kwa sababu ya lifestyle. Kwa hiyo ndio maana nasema wananchi tuongeze bidii kufanya mazoezi ili tuepukane na magonjwa haya. Kuna wagonjwa ambao wanakuja kwetu lakini ni maskini, hawawezi kulipia huduma za afya. Kwa mfano, mtu akivunjika mguu akilazwa mpaka atoke hospitali anakaa wiki 4 mpaka 6.
Kwa upande wake, mwakilishi wa Maendeleo Bank Festo Ningo amesema kutokana na umuhimu wa tukio hilo, Benki ya Maendeleo imeshiriki kuwezesha katika mbio hizo ili kusaidia familia zenye uhitaji. Naye mwakilishi mwanzilishi wa mbio za marathon kimataifa John Aqware amesema mashindano hayo yatawasaidia wananchi kujenga afya zao. Na
Shughuli kama hizi za kijamii, especially kunapokuwa na fundraising au unapokuwa na machangizo kwa ajili ya kuhudumia jamii moja kwa moja, especially watu wagonjwa au watu wenye kipato cha chini au watu ambao hawajiwezi kifedha, ni wito wangu kwamba wajitokeze kufanya, kwa sababu hiyo unagusa jamii moja kwa moja.
Wafanye bidii na haswa kitu kikubwa sana katika michezo kama hiyo inahitaji mazoezi na inahitaji nidhamu na iwe na maadili makubwa katika mambo haya ya michezo. Wengi ambao kama wako wanapenda kushiriki washiriki, na kikubwa sana ni mazoezi na wapate mawazo kutokana na watu kama sisi tuliotangulia na hata.
Tuangazie habari za kutoka mataifa mbalimbali.